Tajiri wewe kuwa tu na nafasi ya uhuru, tuko tayari kukugombea, kukuchagua wewe mwenyewe Chui. Sisi tuna furaha sana kukaa kwenye kiti.
Jijini kwa kina Tajiri Chui, lakini kubwa ni kuweza kusikia maoni ya watu ambao wanamtaka yeye aweze kugombea nafasi ya ubunge. Kwa nini agombee na kwa nini wanahisi kwamba ndio suluhisho la matatizo yao? Mambo vipi?
Fresh brother.
Uko poa?
Niko poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Ali Omari Makombo.
Sawa, unamfahamu vipi Tajiri Chui?
Tajiri Chui namfahamu kwanza kabisa, nimesikia ni anagombea. Kwa mimi maoni yangu ninamwombea ashinde, alafu pili naamini atashinda na atakuja kutusaidia sisi katika kijiji chetu hichi. Pia ninachoombea jamani, ninachoomba tumpe kura. Kingine asikate tamaa kwamba sisi wananchi wake tutakuja kumwangusha. Hapana, hatutaweza kumwangusha.
Pia na moja kati ya washikaji ambao wanafanya mishemishe kwenye eneo hili, nazungumzia ni kijana ambaye anapambana kwa ajili ya kuweza kujitafutia riziki. Mambo vipi?
Safi, poa.
Uko poa? Bana, nasikia mnamhitaji Tajiri Chui aweze kugombea.
Ndio, kwa sababu huku hatuna mgombezi mwingine zaidi ya huyo Tajiri Chui, kwa
Tajiri Chui.
sababu
Tajiri Chui.
Tajiri Chui kwa sababu huku tuna mateso mengi, tuna matatizo mengi, watu wanataka hospitali, wanataka shule, wanataka makampuni, hawana usajili, watu wanasoma shule alafu hawana kazi.
Okay.
Kwa hiyo labda Tajiri Chui anaweza akasaidia mambo yote.
Mnamhitaji.
Tunamhitaji awe kwenye kiti.
Vijana unahisi ataweza kumaliza changamoto ambazo mnazo?
Na vijana akituletea makampuni, mradi tumesajiliwa, atamaliza changamoto tulionazo, maana shida ni kazi.
So kazi imebakia kwake tu kuweza kuchukua maamuzi ya kugombea, lakini nyie kama wananchi mnamhitaji.
Tunamhitaji sana kabisa.
Hebu ongea naye basi, mwambie tajiri kuhusiana na nyie ambavyo mnahitaji aweze kugombea kwenye eneo lenu.
Tajiri wewe kuwa tu na nafasi ya uhuru, tuko tayari kukugombea, kukuchagua wewe mwenyewe Chui. Sisi tuna furaha sana kukaa kwenye kiti.
Ni kweli unahitaji aweze kugombea?
Ndio, nahitaji agombee ili aweze kusaidia labda barabara kuwa nzuri, wakati wa mvua watu wanapata shida sana.
Okay. Changamoto gani ambazo unahisi akiingia ama akipata nafasi ya kuweza kuliongoza hili jimbo anaweza akazitatua?
Changamoto zilizoko huku, mvua zikinyesha barabara inakuwa sio, magari saa nyingine hayapitiki, saa nyingine wasafiri watoka kwa ajili ya kwenda Rujo kulala wanapata shida kutoka kupita. Naomba utengenezewe barabara iwe nzuri zaidi.
Kwa kina mama
Kina mama wote sawa. Ndio,
unahisi anaweza akawasaidia pia kina mama kwenye swala zima la mikopo, kuwawezesha ama kuviwezesha baadhi ya vikundi ambavyo vinafanya harakati fulani ya kujipatia uchumi?
ndio, anaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo mnamhitaji Tajiri Chui.
Ndio,
Asante mama.
nashukuru.
Sisi wote wananchi tunasema agombee.
Ni shida gani ambayo ama changamoto gani ambazo vijana wanazo eneo hili ambapo mnajua kwamba tajiri akipita na akawawakilisha bungeni vizuri ataweza kuzitatua?
Kuna shida nyingi sana, aidha barabara tukimwambia anaweza akatusaidia, maji tunakuwa ni changamoto, anaweza kutusaidia kama hivyo.
Vijana wanamhitaji, lakini ama ni baadhi.
Asilimia vijana wengi wanamhitaji,
Kwa hiyo nafasi anayo katika jimbo.
yaani agombee, nafasi ipo na tutampigia kura.
Ifakara hapa maji tutapata, umeme tutapata, barabara hizi zitarekebishwa. Kwa hiyo hospitali humo, kila kitu kitaenda vizuri. Tajiri Chui achukue fomu huko uliko Tajiri Chui, kama unatuona wananchi wa hapa Ifakara, chukua fomu ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Jamani, ndugu zangu wana Ifakara, mnasemaje? Na tumpitishe, si ndio? Basi safi, hata mashambani huko mambo yataenda vizuri. Hii migogoro sijui ya wafugaji wakulima, mambo yatanyoka.
mchele, kila kitu tutaenda sawa. Jamani, si sawa? Asipochukua atakuwa ametuangusha.
Tupo kitaa bado na tuendelea kuzungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hili. Kubwa ni kuweza kujua nia yao wao kumtaka Tajiri Chui aweze kugombea nafasi ya ubunge kwa ajili ya kuweza kuwatatulia changamoto zao ambazo wapo nazo.
Bado kufa yake.
Tupo na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Eh bana, poa.
Uko fresh?
Good kabisa.
Tajiri Chui unamjua?
Eh bana, mimi namjua askari wangu, nampenda wakamate kwanza, anaweza katubadilishia hata maendeleo fulani hivi. Tukawa na serikali tulionayo na maendeleo haya, mnaona vice versa. Sasa chuo tumwachie kwanza, ili kwamba agombee, anaweza akatuwezesha.
Okay.
Sasa akishapita yule, tutamwangalia naye atawezesha ama awezeshe, lakini tuna matumaini naye kwa sababu atatuwezesha.
Bado hajachukua fomu, naombeaje kuhusiana na hili?
Pepo asichukue kwa sababu walimwengu wote wamemkubali. Mimi sijui naye nitapinga.
Kwa hiyo nyewe mmempitisha.
Hala, bwana tajiri kiroho safi.
Umewasikia wadau na una chochote cha kuzungumza?
Nimewasikia sana wadau, mwanangu anapendwa na kila mtu. Kwa kweli nawashukuru sana wananchi wa Ifakara kwa kumpenda mwanangu, kumpa kula. Kwa kweli nawashukuru, na mimi kama mama ninampongeza mwanangu, achukue bila wasiwasi na anapita. Wananchi watapata kila kitu walichokisema, watakipata, na mikopo akina mama yuko tayari kutugea mikopo na tutapata bila shaka.
Unajisikiaje kwa mwanao kukubalika kiasi hiki mpaka inafika muda wadau, wananchi wanahimiza aweze kugombea nafasi ya ubunge,
Mimi kama mama nimefurahi sana, nampongeza mwanangu, big up, asikate tamaa, agombee,
na unaona kabisa kwamba anapita kabisa?
anapita bila shaka. Kwa wananchi walivyomkubali eneo la huku Ifakara, anapita bila shaka.
Yaani Ifakara anapita
Okay.
Bila shaka anapita
Kabisa.
kabisa Ifakara.
kabisa
Anapita. Atatubadilishia hata maendeleo fulani.
sana sana, maendeleo yatakuwepo sana.
Naweka
Hospitali ilikuwa hamna, zitakuwepo hospitali, barabara hamna, zitapatikana. Wamama mikopo watapata bila wasiwasi, na mimi kama mama nitawasimamia kina mama kwenye mikopo.